Basi mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Jana si nikaenda? Yaani baba ni babu kubwa. Unajua kwanza nilipambana mwanangu. Yaani nilipambana mpaka dakika ya mwisho mwanaume naonekana kabisa hapa naenda kufeli. Baba niliongea mimi. Nilimaliza Taurati. Nikaingia kwa Mathayo. Nikaingia kwenye Injili, Biblia, msahafu, nikaanza maneno kuyatoa kwenye gazeti, vitabu vya hadithi, methali, vitendawili. Baba yule mwanamke wako hajanielewa katu Yoni. Mpaka mimi nikaa najuza, au Yoni kamwibia figo huyu dada? Mbona anamng'ang'ania sana Yoni, anamng'ang'ania huyu dada vipi? Yaani mwanangu, unajua aliongea maneno akaanza kulia, mimi mwenyewe nikaanza kushoto. Demu ana msimamo vibaya sana. Yaani mwanangu, kama umemkosea, basi umemkosea vibaya sana mwanangu.
Sasa hapo brother unanisaidiaje?
Mimi hapa cha msingi mwanangu, nimetoka juzi Tabata. Kuna sehemu nimekuta bango limeandikwa mganga kutoka Kigoma. Shida wanasema mgunduzi. Yoni mwanangu, tupambane yule demu tumpate, kwa sababu tusipompata yule demu mwanangu, hapa ndani hatuli. Umeona hapa hakuna chakula. Sisi tunategemea hela kwa yule
It's better I saw you now. You see me? You see now? You see now, Kidogo? Huh? I told you that I'm tired with your sister. Rubbish. Hey! Okay, do this. Okay, do this. Okay, do this. Okay, do this. I can't let that happen. Huh? I don't want to see you. I want to divorce your sister.
mwanangu. Huyu ni shemeji yangu. Lakini shemeji yangu unajua wa Nigeria. Wa Nigeria hawajuagi kuongea taratibu. Alafu kwa utamaduni za kunong'onezana hawana.
Unamuelewa lakini?
Yaani kumuelewa namuelewa. Hapo shati bwana na dadangu nyumbani huko. Kwa hiyo hapa kilichokuja hapa kimwamue. Ehe. Mlamu. Don't provoke. You support to talk slowly. Step by steps. What is going on?
The problem is your sister. Huh? When I'm there at home, okay, clean this. Okay, clean this compound. Okay, do this. Huh? She won't control me. Hey! Chineke ndewe. Your sister control me. Huh? Okay, do this. I'm a houseboy. Huh?
I'm hear you well. So you support to tell me which is which? Eh? How what my sister have done?
She's a troublemaker. Huh? It's a big problem. I don't want to see her anymore. I want you to be evidence. When she leaves the place, collect all the property, leave my house alone. I live in peace. I don't want to see your sister. Huh? I want you and me go together. You be evidence. When she is leaving, taking all their property out, eh? Now me go be happy, eh? Now this go be
Mlamu, Mlamu, you are talkative man. Yaani umemwelewa vizuri anachokiongea?
nonsense.
Ah, hapana, mimi sijaelewa.
Yaani dada yangu anamsumbua yeye, oga fanya hiki.
Oh.
Akifanya hiki, oga fanya hiki. Sasa baba, si uko kwenye nchi za watu, unategemea uishi kwa raha kwenye nchi za watu? We manyonyo kweli wewe.
Do you hear me? Oh? I said that your sister, she control me too much. I don't want any more explanation. I want to divorce your sister. Leave the house. I don't want to see your sister anymore.
Okay, I catch you well. Mimi nilimwambia dada yangu amloge huyu. Tatizo la dada yangu yeye kanisani na yeye kanisa na yeye. Mbona hata waganga na wanaendaga msikitini na kanisani? Yaani huyu angelogwa huyu. Haya mambo yote asingetokea. Huu mdomo ungeenda pembeni tu hivi.
Mimi nataka msikilize, nenda kwa dadake.
I said, let's see now.
Eh? What you want?
I want to leave your sister alone. I don't want to see her anymore. Even the face, even the photo in my phone. I will delete all the photo. I don't want to see your sister.
Why?
Idiot. Oh God, do this.
Your conclusion is you want to divorce my sister. You want my sister to leave your house.
Yes, that's it. I want your sister to leave the house. Now, now. Before even leave.
Are you sure?
I'm sure 100. Do you think I'm right? I'm sure 100%. I want your sister leave now. Now me go cause trouble. I don't live peace. Eh?
Mwanangu.
Peaceful.
Okay. Nakuja mwanangu, ngoja niende kwanza. Haya twende.
I say let's go now now.
You making noise.
No, it's not over.
Rubbish.